Warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. فبما نقضهم ميثاقهم، basi kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi yao tuliwalani hao Mayahudi. Fabima naqdhihim mithaqahum, basi kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi tuliwalani hao Mayahudi. Wa kufrihim biayati llah, na kule kuzikufuru na kule kukufuru kwao aya za Allah. Wa qatlihim al-anbiyaa bighairi haqq, na kuwaua kwao manabii wa Allah pasina haki yoyote. Wa qawlihim qulubuna ghulf, na maneno yao walioyasema kwamba nyoyo zetu zenye kufungwa, manake zina vizibo. Bal tabaa Allahu alaiha bikufrihim, achilia mbali hayo, amepiga mihuri Allah juu ya nyoyo zao kwa sababu ya ukafiri wao. Fala yu'minuna illa qalila, basi hawatoamini tena isipokuwa wachache. Aya hii inawazungumzia Mayahudi ambao waliochukua ahadi ya Allah alafu wakaweza kuivunja na kuichangua. Na kwa kule kuvunja kwao ahadi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameahidiana nao, Allah tabaraka wa ta'ala aliwaika mbali na rehema zake, bimaana aliwalani. Fallana hiya at-tardu wal-ibtiadu an rahmatillahi subhanahu wa ta'ala, kule kufukuzwa kwa mtu na kuwekwa mbali, kuepukana na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyowekwa mbali Iblis al-la'in. Fabima naqdhihim mithaqahum, basi kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi yao, bimaana tuliwalani hao Mayahudi, bimaana fala'annahum bisababi naqdhihim lil'uhud, tuliwalani wao kwa sababu ya kule kuvunja kwao ahadi. Wa kufrihim biayati llah, na kule kukanusha kwao aya za Allah subhanahu wa ta'ala, addalat ala sidqi rusulihi, aya ambazo zenye kufahamisha juu ya ukweli wa mitume wake, walizikufarisha na kuzipinga. Bimaana kwamba aya nyingi zilizokuwepo katika vitabu vyao za kuthibitisha na kufahamisha ule ukweli wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala huwa wakizikufuru na kuzikataa Wayahudi hao. Wa qatlihim al-anbiya bighairi haqqi, na kuwaua kwao manabii, maana mitume ya Allah pasina haki yoyote, bimaana wa qatlihim lil-anbiya dhulman wa i'tidaa, na kule kuua kwao hawa Mayahudi manabii wa Allah na mitume wake kwa dhulma na kwa uovu.
Wa qawlihim qulubuna ghulf, na maneno yao walioyasema kwamba nyoyo zetu zina vizibo, maana imeziba hivi, haziwezi kusikia haki. Wa qawlihim, na maneno yao hao Mayahudi walioyasema qulubuna alaiha aghfiya, kwamba nyoyo zetu pana juu yake vizibo vilivyoziba. Fala tafqahu ma taqul, basi nyoyo hizo huwa hazifahamu yale ambayo unayoyasema. Allah subhanahu wa ta'ala anawajibu na kuwaambia bal tabaa Allahu alaiha bikufrihim, achilia mbali hayo, amepiga muhuri Allah juu ya nyoyo zao kwa sababu ya ukafiri wao. Ai bal tamasa Allahu alaiha, bal amefuta ile nuru Allah subhanahu wa ta'ala katika nyoyo zao bisababi kufrihim, kwa sababu ya kule kukataa kwao na kukufuru kwao. Fala yu'minuna illa qalila, basi hawaamini hao Mayahudi isipokuwa wachache. Bimaana fala yu'minuna imanan, wala hawaamini wao illa imanan qalilan la yanfa'u, isipokuwa ile imani chache ndogo ambayo wala haitoweza kuwanufaisha imani hiyo. Wa bikufrihim, na kwa sababu ya ukafiri wao tuliwalani vile vile. Wa qawlihim ala Maryam, na neno lao dhidi ya Maryam buhtanan adhima, ni uzushi iliyokuwa kubwa kabisa, yani kumsingizia Maryam kwamba amefanya vitendo vichafu, ambaye ni Ummu Isa alayhi salatu wassalam, alayha salatu wassalam. Wa bikufrihim, na tuliwalani vile vile kwa sababu ya ukafiri wao, bimaana wakadhalika, namna kama hivyo, laannahum, tuliwalani wao bisababi kufrihim, kwa sababu ya ukafiri wao, kwa sababu ya kukanusha kwao, waftaraihim ala Maryam, na kule kumzushia kwao Maryam, kumzushia uongo, bima nasabuhu ilaiha min az-zina, kwa lile ambalo walilomwegemezea kumwegemezea huyo Maryam min az-zina, kutokana na uzinzi. Wanasema mama Maryam ambaye ni Ummu Isa alayha salatu wassalam kwamba yeye amefanya uchafu, mama huyu Isa ibn Maryam, mama yake sasa singizia kwa machafu haya Mayahudi walifikia hatua hiyo. Allah anasema buhtanan adhiman, uzushi uliokuwa mkubwa kabisa. Wa hiya bari'atun min, na hali ya kuwa yeye amejitakasa kutokana na uchafu huo, manake amejiweka mbali kutokana na machafu. Na hili pia ndilo alikuwa nalo Mashia, kumsingizia mama Aisha radhiallahu ta'ala anha kuhusiana na uchafu kama huu. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasul Allah, na tuliwalani vile vile kwa maneno yao, tuliwalani vile vile kwa maneno yao waliosema inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam, hakika sisi tumemuua Masih Isa mwana wa Maryam Rasul Allah, ambaye ni mtume wa Allah. Wayahudi ikawa ndio wanasema neno haya, wao ndio waliomuua Masih Isa ibn Maryam. Wama qataluhu wama salabuhu, Allah subhanahu wa ta'ala na warad wajibu, hawakumuua huyo Isa wala hawakumsulubu kama anavyodai, walakin shubbiha lahum, lakini amefananishwa kwao. Wa inna alladhina ikhtalafu fihi, hakika wale ambao waliotofautiana kuhusiana na Isa, la fi shakki minhu, basi wapo katika shaka katika uko kumuua. Ma lahum bihi min ilmin, hawana wao bihi kwa huyo Isa, katika kumuua Isa, min ilmin, ujuzi wowote, illa ittiba'u dhann, isipokuwa kufuata dhana. Wama qataluhu yaqina, Na wala hawakumuua huyo Isa kwa yaqini, manake kuwa na yaqini kabisa kwamba wao wamemuua, hilo halipo. طيب وبسبب قولهم على سبيل التحكم والاستهزاء, na kwa sababu ya maneno yao walioyasema Mayahudi, ala sabili tahakkumi walistihza, katika njia ile ya kucheza shere, katika njia ya dharau, ikawa wanasema inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam, kwamba sisi ndiye tuliomuua Masih Isa mwana wa Maryam, jina ambalo lilikuwa ni mashuhuri. Nabii Isa alayhi salatu wassalam ni Almasih, japo ndiyo lakabu yake. Masihi ni lakabu ya Isa, lakini sara mashhuran indahum, lakini ilikuwa ni mashuhuri kweli kweli kwa wao. Na hivi ndivyo wanavyosema kwamba itajuzu kutanguliza lakabu juu ya ismun in kana mashhuran, ikiwa hiyo laqab ni mashuhuri zaidi kuliko jina. Yajuzu taqdimu laqab ala lismi, itafaa tajuzu kutanguliza laqab juu ya jina ikiwa hiyo laqab mashuhuran inatambulika kuliko jina. Lakini ikiwa laqab si mashuhuri kuliko jina, tutarudi katika asli ya maneno ya Kiarabu kwamba litangulize jina kwanza ndio laqab, na ndio asili. Isipokuwa ikiwa laqabu ni mashuhuri kama kwa Isa ibn Maryam, laqabu yake ilikuwa ni mashuhuri zaidi kuliko jina lake katika zama zake. Inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam, hakika sisi tumemuua Masih ambaye ni Isa mwana wa Maryam, Rasulullah, mjumbe wa Allah. Allah anasema wama qataluhu, na wala hawajamuua huyo, wama salabuhu, na wala hawajamsulubu, manake hawajamtundika, walakin shubbiha lahum, lakini kumefananishwa kwao. Bimaana wama qatalu Isa, wala hawajamuua Isa, wama salabuhu, wala hawajamsulubu Isa, walakin salabu rajulan shabihan bih, lakini walimsulubu mtu mwenye kufanana na Isa. Kwa sababu wakati wanamkimbiza Isa, Allah tabaraka wa taala akaleta muujiza wake katika wale wale, kuna mmoja akampachika sura ya Isa, wakamjua ni yao, wakamgeuzia kibao, wakamuua. Alafu Isa alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala akamnyanyua mja wake kumpeleka mbinguni, na mpaka hivi tunaongea bado yupo mbinguni, mazala hayyan yurzaq, bado yupo hai na anaruzukiwa, yatanafas na anapumua. Sawa. Wama salabuhu walakin shubbiha lahu, na wala hawakumsulubu lakini wamefananishwa kwao. Ay bal salabu rajulan shabihan bihi dhannan minhum, bali walimsulubu mtu mwenye kufanana naye wakidhania ni katika wao, annahu Isa, yani wale walidhania kwamba mtu huyo ni Isa. Tayeb, wa inna alladhina ikhtalafu fihi, na hakika wale ambao walitofautiana kuhusiana na Isa, la fi shakki minhu, wapo katika shaka kuhusiana na kumuua kwake. Manake wapo katika shaka katika uko kumuua kwake, manake wana shaka, hawana yakini katika hilo. Ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'u dhann, kwamba hawana wao kwa kumuua huyo Isa huyo min ilmin, ujuzi wowote, wana hawana ujuzi wao ladaihim, mbele yao, illa ittiba'u dhann, isipokuwa kufuata dhana, yani wanadhania tu, lakini ile yaqini kabisa na ilmu hawanalo. Wama qataluhu yaqina, na wala hawakumuua huyo Isa kwa yaqini kabisa, bali walikuwa na shaka. Mbona akatofautiana? Sawa, wengine wanasema hapana, yule si Isa yule tulomuua, wengine wanasema hapana, yule ni Isa tulomuua.
Ikawa ni watu ambao wanatofautiana katika jambo lao hilo, na jambo lishaingiwa na tofauti tayari kwamba lishakuwa ni tatizo, ni doa. Maana kuna zile ihtimali fulani kwamba tumemuua, wengine nakwambia hawakumuua. Kwa kuna ihtimali ambayo imejitokeza katika kuuliwa kwake kwa hawa ambao wanaodai walimuua, japo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe analikanusha, alikataa kabisa kuuliwa kwa Isa, bali Isa amepazwa, na sisi ndio itikadi yetu ahli sunna wal jamaa kwamba Isa yuko mbinguni na bado yuko hai, na ahlul ilm wasema umri wake umetawakaf, amesimamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunaitakidi katika vile akhir zaman nuzul Isa ibn Maryam, katika zile mwisho mwisho za zama atateremka Isa, na ni katika alama kubwa za kiyama. Tunaliamini hilo wala tunashaka nalo. Bal rafa'ahu ilayhi, bali alimwenua yeye Allah kwake. Wa kana Allahu azizan hakima, na hakuwatakuwa Allah ni mwenye nguvu na ni mwenye hikma katika mambo yake. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali alimwenua yeye Allah kwake, bimaana alimpaza. Ay bal rafa'a Allahu Isa ilayhi bibadanihi wa ruhihi hayyan, bali Allah alimpaza na kumwenua Isa kwake yeye kwa kiwiliwili chake na roho yake, hali ya kuwa uko hai wa Isa. Watahharahu min alladhina kafaru, na Allah akamtaharisha mtume wake min alladhina kafaru, kutokana na wale ambao waliokufuru. Wa kana Allahu azizan, na hakuwatakuwa Allah ni mwenye nguvu. Azizan bimaana aghalib, huwa alghalib alladhi la yughlab, ambaye Allah ndiyo mwenye nguvu, mwenye kushinda, ambaye si mwenye kushindwa. Hakiman fi tadbirihi wa qada'ihi, Allah ni mwenye hikma katika mipangilio yake na hukumu zake anapozihukumu. Bimaana Isa ni amepazwa mbinguni. Wa in min ahli alkitab, na hakuna yoyote katika wale waliopewa vitabu, illa la yu'minanna bihi qabla mauti, isipokuwa atamuamini huyo. Illa la yu'minanna bihi, isipokuwa atamuamini huyo Isa qabla mautihi, kabla ya kufa kwake. Wa yawma alqiyamati yakunu shahidan alayhi, wa yawma alqiyama, na siku ya kiyama, yakunu alayhim shahida, atakuwa ni shahidi dhidi yao, dhidi ya wale wenye kumpinga na wenye kumkhalifu. Na hivi ndivyo Allah tabaraka wa taala anavyolithibitisha kwamba hakuna yoyote katika wale waliokuwa vitabu isipokuwa atamuamini Isa kabla ya kufa kwake. Maana tunazungumzia ile akhir zaman, mwisho wa zama, kuja kwake Isa, basi wengi katika ahlul kitab au isipokuwa wote watamuamini Isa kabla ya kufa kwake Isa, kabla mautihi, maana kabla mauti Isa alayhi salatu wassalam, watamuamini akhir zaman. Hivi ndivyo walivyokwenda wanavyoifahamu ahlul ilmi katika hii. Wa in min ahli alkitab, na hakuna yoyote katika wale waliopewa vitabu, illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, isipokuwa atamwamini huyo Isa kabla ya kufa kwake. Wa innahu la yabqa ahadun min ahli alkitab. Sheikh wangu anasema hakika hali ilivyo, hatobakia yoyote katika wale waliokuwa vitabu baada nuzuli Isa, baada ya kuteremka Isa, akhir zaman, mwisho wa zama, illa amana bihi, isipokuwa atamwamini huyo Isa fi akhir zaman, qabla mautihi alayhi salam, kabla ya kufa kwake, rehma na amani ziwe juu yake. Wa yawma alqiyama, na ile siku ya kiyama, yakunu Isa alayhi salam, atakuwa Isa rehma na amani ziwe juu yake, shahidan bitakdhibi man kadhaba, ni shahidi kwa yule ambaye kwa kule kukadhibisha, kwa kumkadhibisha na kumpinga yule aliyompinga. Maana Isa atamwona kuwakataa wale waliompinga yeye, ama wale walioamini itakuwa pamoja naye. Wa tasdiq man saddaqahu, na kumsadikisha yule ambaye alimsadikisha yeye. Yani yule ambaye alomkataa Isa siku ya kiyama, Allah siku ya kiyama vile vile Isa naye atamkataa, na yule ambaye alimsadikisha Isa na vile vile siku ya kiyama Isa naye vile vile atafanyaje? Atamsadikisha, imani atamkubali.
Wa in min ahli alkitab, na hakuna yeyote katika wale waliokuwa vitabu, min alyahudi wan nasara, illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, isipokuwa atamwamini huyo Isa kabla ya kufa kwake, maana kabla ya kufa Isa, maana akhiru zaman. Wa yawma alqiyama, na siku ya kiyama, yakunu alaihim shahida, atakuwa huyo Isa dhidi yao ni shahidi. Maana yule mwenye kumpinga yeye atamkataa, atampinga, na yule mwenye kumsadikisha naye vile vile atamsadikisha, atamkubali. Fabidhulmi min alladhina hadu, kwa sababu ya dhulma tu ya wale ambao walikuwa ni Mayahudi, haramna alaihim tayyibat, tuliwaharamishia wao vile vizuri, uhillat lahum, vilivyohalalishwa kwa ajili yao. Na kama tulivyosoma huko nyuma huko kwamba kullu ta'amin kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israil ala nafsihi, ndio vyakula vyote katika zama za Mayahudi, katika zama zote zilizopita huko nyuma, zama za Yaqub, vilikuwa ni halali, isipokuwa kile chakula ambacho alichokiharamisha yeye mwenyewe Israili, akusudiwa Yaqubu ibn Ishaq. Lakini baada ya hapo, baada ya kushuka Taurati, vyakula vingi tu viliharamishwa kwa sababu ya dhulma yao, na hii kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kupeleka neema sehemu, neema ya aina mbalimbali, alafu Allah subhanahu wa ta'ala neema ile ikawa anaiondosha kwa watu wale tadrijian, kidogo kidogo, shay'an fa shay'an. Kwa nini anaiondosha Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu ya dhulma wanaoifanya, i'tidaa, uovu. Kwa huenda kama huu uovu ambao wanaofanya watu ikawa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuondosha rehma zake na baraka zake kwa waja wake, kama ilivyotokea katika juma zilizopita. Fabidhulmin min alladhina hadu, bas kwa sababu ya dhulma kutoka kwa wale ambao ni Mayahudi, haramna alaihim tayyibat, tuliwaharamishia wao vile vyakula, vile vitu vizuri, uhillat lahum, vilivyohalalishwa kwa ajili wao. Wabisaddihim an sabilillah, na kule kuwazuia watu, na kule kuzuia kwao, kuwazuia watu an sabilillahi, kuiwacha dini ya Allah, kathiran, kuwazuia kwa sana, yani katika dhulma hii, kama vile alikuwa akifanya wale kufaru Makka, kuwazuia watu kuto kumkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ai fa bisababi dhulmi alyahud, kwa sababu ya dhulma ya Mayahudi, bimartakabuhu min adh-dhunubi al'azima, kwa sababu yale ambayo walioyafanya katika madhambi makubwa. Harrama Allahu alaihim tayyibati min almaakil, aliwaharamishia wao Allah katika vile vitu vitamu vizuri katika vyakula, kanat halalan lahum, vyakula ambavyo vilikuwa ni halali kwa wao. Wa bisababi saddihim anfusahum, na vile vile kwa sababu ya kuzuia kwao, kuzizuia nafsi zao, wa ghairahum, na wengine wasiokuwa wao, an dini llahi alqawim, waachane na dini ya Allah iliyonyooka, kan sababu ya kuweza kuondoshewa riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fabidhulmin min alladhina hadu, kwa sababu ya dhulma kutoka kwa wale ambao ni Mayahudi, haramna alaihim tayyibat, tuliharamisha kwa wao, tuliviharamisha kwa wao vile vitu vizuri, uhillat lahum, vilivyohalalishwa kwa ajili wao. Wabisaddihim an sabilillah, na kule kuzuia kwao, kuwazuia watu katika dini ya Allah, kathiran, kuwazuia sana. Wa akhdhihim riba, na kuchukua kwao riba. Waqad nuhu anhu, na hali ya kuwa hakika wamekatazwa kuhusiana na riba hiyo. Wa aklihim amwala nnasi bilbatil, na kula kwao mali za watu kwa batil, pia ni katika madhambi makubwa alikuwa akiyafanya Mayahudi. Waatadna lilkafirina minhum adhaban alima, na tukawaandalia makafir miongoni mwao adhabu yenye kutia uchungu. Miongoni mwa madhambi alikuwa akiyafanya Mayahudi ni kula riba. Na hivi ndio anapotuthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno yake matukufu, kwa miongoni mwa sifa zao walikuwa wanakula riba hawa, kwa walaji riba wakubwa ni Mayahudi katika hii dunia.
Na wale wanaokula mali za watu kwa dhulma, kwa batil, ni Mayahudi katika dunia, na lisanu alhali inazungumza, hali halisi inaonekana, muktadha alhali. Wa akhdhihim riba, na kuchukua kwao riba na kupokea kwao riba. Waqad nuhu anhu, na hali ya kuwa hakika wamekatazwa sana na jambo hilo. Wa aklihim amwala nnasi bilbatil, na kula kwao mali za watu bilbatil, kwa dhulma. Zote hizi ni katika sababu ambazo Allah tabarak wa taala huwapunguzia neema. Waatadna lilkafirina minhum adhaban alima, na tumewaandalia makafiri miongoni mwao adhabu yenye kutia uchungu. Ay wa bisababi tanawulihim riba, na sababu ya kule kuchukua kwao riba, alladhi nuhu anhu, riba ambayo wamekatazwa wao, na kule kuweza kuhalalisha kwao mali za watu bighairi istihqaq, pasina haki yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala sema kwamba wa'atadna lilkafirin, manake na tukawaandalia wale makafiri wenye kumkufuru Allah na mtume wake katika hawa Mayahudi, katika hawa Mayahudi na wenye kufanana na Mayahudi vile vile, ambao wana sifa kama hizi mbaya ambazo zilizokuwa nazo Mayahudi. Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia wao adhabu yenye kutia uchungu fil akhirah, katika siku ya mwisho. Lakini arrasikhuna fil ilmi, lakini wale waliokita waliothibiti katika ilmu, minhum, miongoni mwao, walmu'minuna yu'minuna bima unzila ilayk, na wale waumini wanaoamini kile ambacho kilichoteremshwa kwako wewe, wama unzila min qablik, na vile ambavyo vilivyoteremshwa kabla yako wewe, walmuqimina as-salah, na ninawasifu wale wenye kuisimamisha sala, walmu'tuna zakata, na wale wenye kutoa zaka, walmu'minuna billahi wal yawmil akhir, na wale wenye kumwamini Allah na siku ya mwisho. Ulaik, hao, sanutihim ajran adhima, basi tutawapa wao ujira uliokuwa mkubwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anapozungumza ujira uliokuwa mkubwa, yaksudu aljanna, anaikusudia pepo Allah subhanahu, ndio malipo makubwa. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala tujalie ni katika watu wa peponi. Lakini rasikhuna fil ilmi minhum, lakini wale waliothibiti waliobebea katika ilmu miongoni mwao, ay min alyahudi, katika hao mayahudi hao wapo ambao waliobebea katika ilmu. Walmu'minuna, na wale waumini wale wenye kuamini, manake walmu'minuna billahi wa rasulihi, wale wenye kumwamini Allah na mtume wake. Yu'minuna bima unzila ilayk, wanaamini kile ambacho kilichoteremshwa kwako wewe Muhammad, wa huwa alquran alkarim, na ni Qur'an tukufu. Wama unzila min qablik, na vile ambavyo vilivyoteremshwa kabla yako wewe, ay min at-taurati wal-injili waz-zabur wa ghairi, katika Taurat na Injili na Zabur na vitabu vingine visivyokuwa hivyo, sasa ikawa naviamini. Walmuqimina as-salah, na nawasifu wale wenye kusimamisha swala, bimaana waamdahu almuqimina as-salah au waakhussu almuqimina as-salah, nawahusisha katika kuwataja wale wenye kusimamisha swala na kudumisha. Sawa. Walmu'tuna az-zakata, wale wenye kutoa zaka, ime ni zakatul amwal au ni zakatul abdan, zote zinaweza kuingia hizo. Walmu'minuna billahi wal yawmil akhir, na wale wenye kumwamini Allah na siku ya mwisho, manake huwa yaumul jazaa. Ulaika, hao, sanutihim, tutawapa wao ajran adhima, malipo yaliokuwa makubwa, wa huwa aljanna. Inna auhaina ilaik, hakika sisi tumepeleka wahai wetu kwako Muhammad, kama auhaina ila Nuh, kama tulivyopeleka wahai wetu kwa Nuh, wanabiyina min ba'di, na mitume mingi tu iliyopita baada yake, baada ya Nuh. Wa auhaina ila Ibrahim, na tulipeleka wahai wetu kwa Ibrahim, wa Ishaqa, na kwa Ishaqa, wa Ismail, na Ismail, wa Ishaqa, na Ishaqa, wa Yaqub, na vile vile tulipeleka wahai wetu kwa Yaqub. Wal asbat, na wale watoto wa Yaqub Kizazi cha Yaqub. Wa Isa, na vile vile tulipeleka uhai wetu kwa Isa. Wa Ayuba wa Yunus, na tupeleka uhai wetu kwa Ayub. Wa Yunus, na vile vile tulipeleka uhai wetu kwa Yunus. Dhannuni huyu idh dhahaba mughadiban, Yunus ibn Matta. Wa Harun wa Suleiman, na vile vile tulipeleka uhai wetu kwa Harun na Suleiman. Wa ataina Dauda zabura, na tukampatia Daud kitabu Zabura, tulimpa. Inna auhaina ilaika, hakika sisi tumepeleka uhai wetu kwako ya Muhammad, e Muhammad, bitablighi risala, kwa ajili ya kufikisha ujumbe. Kama auhaina ila Nuh, kama tulivyopeleka uhai wetu kwa Nuh, manake Nuh alayhi salatu wassalam. Wanabiyina min ba'di, na manabii wengi na mitume wengi baada yake, maana baada ya Nuh. Wa auhaina ila Ibrahim, na tukapeleka wahai wetu kwa Ibrahim. Wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaqub, na tukapeleka vile vile wahai wetu kwa Ismail, Ishaqa na Yaqub. Hizi ni kizazi kimoja hichi, manake Ibrahim mtoto wake ni Ismail, sawa. Alafu hapa hapa mtoto mwingine Ishaq. Yaqub baba yake ni Ishaq. Wal asbat, na kizazi cha Yaqub ndio asbat, sawa. Tayeb, wa Isa wa Ayyuba wa Yunus, na tukapeleka wahai wetu kwa Isa wa Ayub na Ayub wa Yunus, na vile vile na Yunus wa Haruna wa Suleiman. Wa ataina Dauda zabura, na tukampa Daud zaburi. Wa huwa kitabun, zaburi ni kitabu. Wa suhufun maktuba, na ni karatasi zilizoandikwa ahkam wa iwad, hukumu za Allah na mauidha, hiyo Zaburi. Wa rusulan qad qasasnahum alayk, na tulipeleka na tuliwatuma mitume mingi ambao tumekusimulia wao kwako ya Muhammad. Wa rusulan bimaana wa arsalna rusulan, na tukawapeleka bimaana na tukawatuma mitume mingi tu. Qad qasasnahum alayk, hakika tumekusimulia mitume hiyo kwako. Fi alquran, katika Quran, min qabli hadhihi alaya, kabla aya hii, sawa. Wa rusulan, na tumeituma mitume mingi tu. Qad qasasnahum alayka min qablu, hakika tumekusimulia tumekuelezea mitume hiyo kwako, min qablu, huko zamani. Wa rusulan, na tumepeleka mitume mingine, lam naqsusuhum alayka, hatujaizungumza hatujaielezea mitume hiyo kwako. Manake ipo mitume ambayo Allah tabarak wa taala ameielezea kumwelezea mtume wake kwa kupitia Qur'an, na kuna mitume mingine ambayo Allah tabarak wa taala ameipeleka katika umma huu katika nyumba mbalimbali, lakini hakuielezea wala hakumsimulia mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wakallama Allahu Musa taklima, na akamsemesha Allah Musa kumsemesha. Ndio maana Musa anaitwa Kalimullah, Kalimullah. Sawa. Na hilo anasema tashrifan bihadhihi sifa, yani tashrifan lahu, sawa, kwa kule kumtukuza kwake yeye, kule kusemesha. Bimaana kwamba alikuwa Isa akizungumza na Allah tabarak wa taala, wanazungumza moja kwa moja biduni alwasit, pasi na kitu cha kati, pasi na kitu cha kati. Allah tabarak wa taala yatakallam, na sifatul kalam sifatun dhatiya, sawa, wala sio kama ni sifa ambayo ni kama ni kiumbe, yani kama anavyosema baada ya makuta alipotea, sifatun dhatiya, kama anavyosema alkalam sifatul mutakallim, maneno ni sifa yule mwenye kuzungumza. Wa rusulan qad qasasnahum alayk, na mitume na tumeipeleka mitume, qad qasasnahum alayka, hakika tumekusimulia mitume hiyo kwako, min qablu, huko zamani. Wa rusulan, na tumepeleka mitume mingine mingi tu, lam naqsusuhum alayka, na wala hatujakusimulia mitume hiyo kwako.
Wakallama Allahu Musa taklima, na amemsemesha Allah Musa kumsemesha. Wa fi hadhihi al-ayati al-karima, na katika aya hii tukufu, ithbatu sifati al-kalami lillahi ta'ala, kuna kuthibitishwa sifa ya Allah au sifa ya maneno kwa Allah aliyakuwa ametukuka, kwamba Allah yattasifu bilkalam, anasifika na ile sifa ya kuzungumza, yatakallam kaifa yasha. Allah tabaraka wa taala anazungumza namna vile anavyotaka, mata sha, na vile mwenye na muda atakaotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kama yaliku bijalalihi, kama inavyolingana na ule utukufu wake. Bimaana tuwezi kulinganisha uongeaji wa kiumbe na uongeaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu subhanahu kallama nabiyahu Musa alayhi salam, na yeye Allah subhanahu amemsemesha nabii wake Musa haqiqatan, kiuhakika, bila wasata, bila alipasna kitu cha kati ambacho itakuwa kinakuwa kinaleta mawasiliano yani kati ya Allah subhanahu wa ta'ala na Isa na Musa alayhi salatu wassalam. Rusulan mubashirin, mitume mubashirin, wenye kubashiria, wenye kuwabashiri, wenye kuwapa habari njema watu, wa mundhirin, na wenye kuwahofisha watu. Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul, ili pasiwepo kwa watu juu ya Allah hoja yoyote baada rusul, baada ya kutumwa mitume. Wa kana Allahu azizan hakima, na hakuacha kuwa Allah ni mwenye nguvu na ni mwenye hikma. Rusulan, mitume. Sawa, wengine walifanya ni badali ya rusul hizo. Mubashirin, sawa, wenye kuwabashiria watu, wenye kuwapa habari njema watu. Wa mundhirin, na ni wenye kuwahofisha watu na adhabu ya Allah. Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul, ili pasiwepo kwa watu juu ya Allah hoja yoyote baada ya kutumwa hiyo mitume. Manake watu wasiwe na hoja. Allah amechukua tahadhari hii, ndio akasema mbele ya Allah bure kwamba sisi tulikuwa tujui habari hizi kwa sababu hakuna watu wametuletea. Allah akaleta mitume. Wa kana Allahu azizan hakima, na hakuacha Allah azizan, na hakuacha kuwa Allah azizan, manake ni mtukufu, bimaana ni mwenye nguvu, ni mwenye kushinda. Hakima ni mwenye hikma. Jamani, ndiko sawa? Tayeb. Rusulan mubashirina wa mundhirin. Wengine wanakwenda katika mapito rusulan kwamba ni mafuulu, manake wa arsaltu rusulan maf'ulun bihi, yani manake kwamba nimepeleka mitume mubashirin, manake ila khalqi, kwa viumbe wangu, yani kama vile Allah anasema wa rusulan au rusulan, bimaana wa arsaltu rusulan, yani nimepeleka mitume mubashirin, ikawa ni sifa wenye kuwabashiria watu kheri, wa mundhirin, na wenye kuwahofisha watu na mabaya, manake na adhabu zangu. Wengine wanapita hivi, lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, ili pasiwepo kwa watu juu ya Allah hoja yoyote baada ya kutumwa mitume hiyo. Ya'tabiruna biha, wakaweza kutoa udhuru watu kwa hoja hizo, baada irsali rusul, baada ya kutumwa hiyo mitume. Wakana Allahu azizan hakima, na hakuacha kuwa Allah aziza ni mwenye nguvu katika ufalme wake, hakima ni mwenye hikma katika mambo yake. Lakini Allahu yashhadu bima anzala ilayk, lakini Allah anashuhudia kwa kile ambacho alichokiteremsha kwako. Anzalahu biilmihi, amekiteremsha hicho kwa ujuzi wake. Walmalaikatu yashhadun, na malaika wanashuhudia. Sawa. Na Allah tabaraka wa taala hapa ametumia shahada malaika, ametumia jumla ismiya lidalalati ala dawami walistimrar wathubut. Sawa. Wakafa billahi shahida, na anatosha Allah tabaraka wa taala kuwa ni shahidi. Lakini Allahu yashhadu bima anzala ilayk, lakini Allah anashuhudia kwa kile ambacho alichokiteremsha kwako, anakishuhudia na kukikiri. Hii ni maana maneno haya, maanake hata kama watakukufuru hawa Mayahudi na kukukataa Na kutokukubali, lakini Allah anashuhudia hicho ambacho mnakifanya. Bimaana shahidi yako ni Allah. Anzalahu biilmihi, amekiteremsha hicho na ambayo ni Qur'an, bimaana ameiteremsha hiyo Qur'an hiyo biilmihi, kwa ujuzi wake, maana kwa ilmu yake. Walmalaikatu yashhadun, namna kama hivyo hata malaika wanashuhudia kwa ukweli wa ule wahyi ambao umeteremshwa kwako wewe. Wakafa billahi shahida, na anatosha Allah kuwa ni shahidi. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao wamekufuru, imana waliokanusha utume wako we Muhammad, wasaddu an sabilillah, na wakawazuia watu katika dini ya Allah, qad dhallu dhalalan ba'ida, hakika wamepotea kupotea kulikokuwa mbali kabisa na haki watu hawa. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao waliokanusha utume wako, wasaddu an sabilillah, na wakawazuia watu kuepukana na dini ya Uislamu na kuepukana na Uislamu, qad dhallu dhalalan ba'ida, basi hakika wao wamepotea kupotea kuliko kwa mbali kabisa na haki. Innal ladhina kafaru wa dhalamu, hakika wale ambao wamekanusha na wakazidhulumu nafsi zao. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao waliomkufuru Allah na mtume wake, wadhalamu, na wakadhulumu, manake wakaendelea katika ukafiri wao, lam yakun Allahu liyaghfira lahum, hakuwa Allah ni mwenye kuwasamehe wao, wala liyahdiyahum tariqa, wala hakuwa Allah ni mwenye kuwaongoza wao katika njia ya sawa, katika njia ya haki. Allah kuwa hivyo. Illa tariqa jahannam khalidina fiha abada, isipokuwa njia ya jahannam, hali ya kukaa humo milele, ndio njia ambayo tuelekea wao, lakini sio njia ambayo itawaelekeza katika pepo ya Allah. Illa tariqa jahannam, isipokuwa njia ya jahannam, khalidina fiha abada, hali ya kukaa humo milele. Wa kana dhalika ala Allahi yasira, na halikuwa chakuwa hilo juu ya Allah ni jepesi, manake si lenye kumshinda hilo. Yule mwenye kuikataa njia yake, basi Allah tabarak wa taala atampoteza na kumwingiza katika njia iliyokuwa mbaya. Hilo ni jepesi sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha nnasu qad jaakum ar-rasulu bilhaq, enyi watu, hakika amewajilieni nyinyi mjumbe bilhaqi, na haki. Na haki iliyokusudiwa hapa nao ni alislam, ni Uislamu huo ndio alikuja nao. Min rabbikum, kutoka kwa Bwana wenu. Faaminu khairan lakum, aminini khairan lakum, itakuwa khairi kwenu nyinyi. Sawa, khairan lakum manake yakun khairan lakum, itakuwa ni khairi kwenu nyinyi. Wa in takfuru, na kama mtakanusha na kama mtakufuru, fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, fa inna lillahi ma fi samawati wal ard, bas hakika ni vya Allah vyote vilivyomo katika mbingu na ardhini. Wa kana Allahu aliman hakima, na hakuacha kuwa Allah ni mjuzi na ni mwenye hikma katika mambo yake. Ya ayuha nnas, enyi watu, na hii ni nidaa, waambiwa watu wote. Qad jaakum ar-rasul, hakika amewajilieni nyinyi mjumbe, na mjumbe anakusudiwa hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bilhaqi, na haqi, wa huwa alislam, min rabbikum, kutoka kwa Bwana wenu. Bimaana fasaddiquhu wattabi'uhu, msadikisheni na mfuate. Fa inna al-imana bihi khairun lakum, hakika kumwamini yeye ni bora zaidi kwenu nyinyi. Pale Allah aliposema khairan lakum, bimaana mtakapomwamini ni bora zaidi kwenu nyinyi. Wa in takfuru, na kama mtamkufuru na kumkanusha na kumkataa, fa inna lillahi ma fi samawati wal ard, bas hakika ni vya Allah vyote vilivyomo katika mbingu na katika ardhi. Wa kana Allahu aliman hakima, na hakuacha kuwa Allah aliman ni mjuzi, hakima ni mwenye hikma katika mambo yake. Wa fil aya, katika aya hii dalilun, kuna dalili iliyokuwa wazi wazi ala umumi risalati nabiyillahi wa rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, juu ya ule ueneaji. Maana katika aya hii kuna ule ueneaji wa utume wa mtume wa Allah na wa rasulihi, na mtume wake vile vile ambaye ni Muhammad, rehma na amani zaidi yake, kuonyesha kwamba Mtume Muhammad ametumwa kwa watu wote, Walio Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Tuko sawa? Wao ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu wote wanatakiwa wakubali da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sote tunatakiwa tuufuate Uislamu. Ndio inavyofahamisha aya hii. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.